Akavumilie akiwa ndani ya shimo, akiwa ndani ya gereza, avumilie mashaka na mateso na shida. Kwa nini? Alikuwa Mungu anamtengeneza akamfikisha mahali pa juu. Si rahisi. Mwambie mwenzako si rahisi.
Si rahisi.
Kufika pale juu si rahisi. Amen. Mwambie kufika pale juu si rahisi.
Si rahisi.
Ilimgharimu Yusufu sana, inagharimu mpendwa. Mwingine husema ana bahati ye. Sio bahati, inagharimu sana uvumilivu. Uko ndani ya birika, uko ndani ya gereza bila makosa yoyote, inagharimu uvumilivu. Amen. Pia inagharimu uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatokea hata wamama wanasema lala nami, akasema siwezi kufanya jambo baya kama hili nikamkosa Mungu wangu. Inagharimu sana, inahitaji uaminifu. Mwambie mwenzako unahitaji kuwa mwaminifu
Unahitaji kuwa mwaminifu.
Ili ufike pale mpendwa, jioni leo, inahitaji uaminifu wa hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo lingine ambalo nataka nikaweze kuliintroduce leo ni inahitaji roho wa msamaha ndani yako. Amen. Imagine ndugu zake wakamchukua, wakamtupa birikani, wakamchukua tena wakamuuza ugenini. Hata yule mama pale ndani pia akamchukua akamsingizia, akajipata yuko gerezani. Lakini wote hao hakuwabeba katika kifua chake, hajawaweka ndani ya moyo wake. Mtumishi wa Mungu Yusufu aliendelea kuwasamehe nduguze na akasonga mbele, na Mungu akamchukua pale chini akamweka pale juu ambapo Mungu alikusudia kuweza kumweka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unapotembea unatembea na wangapi? Sasa hivi tumefika mwezi wa 9, umetembea na wangapi? Yule